Mkufunzi wa Manchester United Ralf Rangnick anasema kwamba uamuzi wa kumbakisha Jesse Lingard Old Trafford ulichangiwa kwa kasi na kutopatikana kwa Mason Greenwood kwa sasa. Greenwood ambaye ana umri wa miaka 20 ameachiwa kwa dhamana kufuatia kukamatwa kwake siku ya Jumapili. Hatafanya mazoezi au kuichezea klabu hiyo hadi hapo ilani nyingine. Rangnick alisema Lingard alikuwa amepewa likizo ya siku kadhaa kupunguza mawazo na atakosa mechi ya Ijumaa raundi ya 4 ya kombe la FA dhidi ya Middlesbrough. Aliniuliza mimi na klabu kama tunaweza kumpa siku kadhaa za mapumziko ili tu aondoe mawazo yake, alisema Rangnick. Rangnick anasema kwamba Lingard alisema kwamba klabu ilimshauri kuwa na likizo kwa sababu za kibinafsi, lakini nafasi yake iko wazi na atakuwa mtiifu kila wakati akiitwa na kutoa mchango wake kwa 100%. Lingard alitarajiwa kuondoka katika klabu hiyo mwezi Januari na Newcastle United na West Ham walikuwa na nia ya kumsajili siku ya mwisho. Wiki tatu zilizopita Jesse Lingard hakutaka kuondoka ndipo akabadili mawazo yake, aliongeza Rangnick. Nilisema wakati huo akipata klabu na suluhu inayotufaa tutamruhusu aondoke. Siku ya Jumatatu mchana bodi ilisema wanataka abaki, hatuna mchezaji ambaye anacheza mara kwa mara na pia hatukuweza kupata makubaliano na klabu nyingine yoyote. Greenwood alikamatwa kwa tuhuma za kumbaka mwanamke na kwa tuhuma za kushambulia siku ya Jumapili kufuatia madai katika mtandao ya kijamii. Kisha alikamatwa zaidi kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia na kutoa vitisho vya kuua siku ya Jumanne. Rangnick alisema swala la Greenwood limekuwa mada ndani ya kikosi chake, lakini wamefanya mazoezi vyema wiki hii. Wote ni wanadamu na hadi mapumziko ya kimataifa Mason alikuwa sehemu ya kikosi, aliongeza Mjerumani huyo. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya mchezaji wa Manchester United Mason Greenwood? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii kwa taarifa nyingi zaidi.